الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira kupatikana kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala alotuleta hapa duniani akatuleta kwa malengo kwa muda mchache, akasema kwamba tuko kwenye mtihani, na baada ya mtihani ima mtu hufaulu ima hufeli. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lengo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kuangalia nani watafanya mema na nani watafanya maovu. Na umri ni mchache sana, na mwaka mzima sasa tumemaliza mwaka na tunaingia ama tumeingia tayari, leo ni tarehe 10 ama 11 kwa wengine, ni kwamba mwaka mpya nao tumeingia, na leo kwa wengine ni yaumu Ashura, ni siku ya Ashura, wengine ilikuwa ni jana. Itakavyokuwa muhimu rahma zake na kutupenda Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea misimu mbalimbali na mbinu mbalimbali ya kutusamehe dhambi zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Ramadhani, mwenye kufunga man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa madhambi yake yote yaliyopita, madogo makubwa, anataka tauba. Wa man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ukafanya qiyamu layl kwenye Ramadhani wasamehewa. Ametuletea Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, ndio wanazuoni ama watu wema waliotangulia siku 10 sampuli tatu siku zote wakizitukuza, za mwisho wa Ramadhani kwa ajili ya Lailatul Qadr, za mwanzo wa Dhulhijja ambayo baada ya Ramadhani imetuletea Dhulhijja Mola Jalla Jalaluhu, na ni mbinu ya kutusamehe madhambi yetu. Ndio akasema mwenye Mtume wa sallam, mwenye kufunga siku moja, siku ya Arafa, madhambi mwaka mzima na mwaka ujao, mwaka uliopita na mwaka ujao. Siku kama ya leo, siku ya Ashura, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba Mola kwa rahma zake anasamehe madhambi ya mwaka mzima uliopita. Ikiwa umebahatika inshallah umefunga ni jana, Mwenyezi Mungu atakabal inshallah taala. Ikiwa ni leo pia Allah subhanahu wa ta'ala tutakabal sote biidhnillahi alkarim. Allah subhanahu wa ta'ala miaka haya yameletwa ni mtu kujua na kujiandaa. Uangalie umri wako, uangalie umetoka wapi, uangalie unaenda wapi. Mwaka mzima umemaliza kwenye umri wetu, ndugu zangu, lazima tujiangalie, tujihisabu ulivyokwenda mwaka mzima. Je, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameridhika na amali nilizozifanya? Kuna mengi yalikuwa ufanye, swala za jamaa, qiyamul layl, Qur'ani, sadaqa, birrul walidain, silatur rahim na mengineyo. Mwaka uliokupita ikiwa una upungufu fulani, na sote tuna upungufu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yalokupita huwezi kubadilisha kabisa. Na tumeingia kwenye mwaka mpya sasa. Mwaka mpya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anajua peke yake ametupangia nini mbele yetu. Wewe utapanga yote, lakini kuna na mipangilio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi walipanga kuishi muda mrefu lakini leo hawako? Wangapi mwaka jana walikuwa, leo wako makaburini kwao? Wangapi sasa wako, mwaka mpya ukija watakuwa hawako hapa duniani. Sasa kulluna rahilun, sote tuondoka, tuko kwenye safari. La muhimu pia mwaka mpya tutaupatiliza vipi Mola Subhanahu wa Ta'ala akinipa na mimi umri insha Allah Ta'ala. Ni muhimu tuangalie sala zetu, tuangalie Qur'ani zetu, tuangalie sunna zetu, tuangalie kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu arda akasema, al-yawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Leo ni kuchota amal, chota amal, hakuna atakaye kukuhesabu. Kwa nini kusali alfajiri akakupanish? Kwa nini kusoma Qur'ani leo? Kwa nini ukusoma Suratul Kahfi? Kwa nini? Kwa nini? Hakuna. Lakini wa ghadan hisabun wala amal. Tukishaingia kaburini hisabu zinaanza mpaka huko mbele. Sasa na mwenye kuhesabiwa lazima ajiandae, answers for the questions, lazima masuala utakayokuulizwa ujiandae nayo. Ayuha ahbabu fillah, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa umri wako kuna mambo unayofanya kwenye mwaka mpya, before it is too late, jirakibishe. Kuna wengi wanakaa kwa mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, jirakibishe. Kuna wengi wako mbali sana na Qur'ani, jirakibishe. Kuna wengi wako mbali sana na kumridhisha mzazi wao, kizazi chao na mengineo. Tujirakibishe na tupate inshallah taala na sisi kuondoka hapa duniani tuwe tumepata na sisi husnul khatima. Tulivyosema ya ahbabu fillah, khutba zilizopita mbele tulizungumzia namna gani kwenye zama hizi za fitna tutaweza kulea watoto wetu, na kuwalea ni kurudi tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba waliishi vipi, na sisi tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Tujue tuna malaika hapa wanaandika kila kitu unachokisema, tuna Mola wetu anatushuhudia. Wengine wamekataa kabisa, kwambia huyo Mungu hayuko, hawa malaika ni story na mengineo, ukifa yameishia hapo. Man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, anakwambia mifupa yakishapondeka pondeka, ushaingia kwenye kaburi yako, ati nani anaweza tena kuyaleta tena? Mola subhanahu wa ta'ala akasema, qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, alokuumba ulikuwa tone la mania akakuleta akakufanya mwanadamu kamili, hashindwi tena Mola subhanahu wa ta'ala kukuregesha. Hasa ni muhimu ayuha alahbabu fillah, tunavyoishi tunaishi kwa muda mchache, hatukuchagua kuwa zama hizi, na ni zama zimejaa fitna, ni shida sana. Na tuzungumze khutba ya pili tukaizungumzia namna sisi pia tutajihifadhi kwenye zama za fitna. Leo kuendelea insha Allah taala, ya ahbabu fillah, tuko kwenye zama hubadilika zama. Kuna zama wenyewe wakiita zama za .com, kuna zama zimeanza TikTok na nini na Facebook, na sasa tuko kwenye zama za AI, artificial intelligence, ambayo imebadilisha mambo mengi sana, ina faida nyingi sana na ina hasara kubwa sana. Insha Allah sisi tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha ujue sisi ni Waislamu, tuko Allah subhanahu wa ta'ala anatuangalia, dakika yetu tutahesabiwa, umri wetu tutahesabiwa, shilingi yetu tutahesabiwa, kila pumzi yako unahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala umeitumia vipi. Hatuwezi kuendelea endelea, tuna mambo yanaendelea, lazima kujitahadhari nayo, kujua wapi Mola anaridhika nayo ni afanye, wapi hayamridhishi Mola subhanahu wa ta'ala nikae mbali nayo. Zamani tulivyosema ya ahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiandika barua apelekee mfalme mwingine kumfikishia risala. Sahaba anasafiri na farasi miezi kuweza kumfikisha. Leo wewe unaweza uko hapa sekundi moja ukaandika ka message ikafika dunia mzima within a second. Hiyo ni neema kubwa sana, na ni neema kubwa sana, lakini ikiwa umeitumia kineema, ikiwa ulichokieneza ni kizuri chamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. The opposite, ikiwa ulokieneza ni kibaya cha kupeleka pabaya sana na ni hatari sana, ayuha alahbabu fillah. Na mwanadamu tutaulizwa na mengi ambayo hata huzungumzi sana. Moja peke yake ndiyo kwenye kuzungumza ni ulimi. Kuna kalamu waweza kusengenya, ukafanya, ukatukana, ukaandika wewe kwenye comments na nini, Kuna ulimi wako pia, hizi zote ulimi, kalamu, hizi social media tunazozitumia zote, Allah subhanahu wa ta'ala, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, kono utazungumza ulokiandika, unaona hujali wewe, waweza kutukana kufanya, lakini ujue kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwenye hadithi maarufu, waweza kusema neno moja moja ambalo litaenda kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, litakuinua daraja ya ajabu sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile waweza kulisema neno moja limuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema likupeleke ndani kwa jahannam, waliyadhu billah, kwa ajili ya neno ambayo wewe ulikuwa waona ni kutekesha tu, ni kudharau tu, ni kustihzai tu, lakini limemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, laweza kukupeleka mbali. Sasa ya ahbabu fillah, tuko tulivyosema kwenye zama ambayo news zina spread kwa within seconds. Sasa na lakini zitakavyo spread hizi news ambazo unazipata, kuna za ukweli, kuna za urongo, kuna ni sahihi na ambayo si sahihi. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupangia Qur'ani mambo yetu yote, mpaka hapa AI na yote yamepangiwa kitambo kwenye Qur'ani. Si kitabu ambacho kinapitiwa na wakati. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya moja kwenye masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuchukua zaka, kukusanya zaka mahali fulani. Akaenda na yeye kulikuwa hana ilaka mzuri na hao watu. Kule kwenye kwenda alivyoona wanakuja kama kumjia yeye, akarudi zake haraka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampelekea habari, ya Rasulullah, hao wamekataa kutoa zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam limkasirisha, akawa yajiandaa hata kujiandaa kuandaa jeshi kwenda kuwapiga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya, ya ayyuhalladhina amanu idha jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atakayekuja fasiq akija na habari zozote zije zikufike, fatabayyanu, hakikisha. Antusibu qauman bijahalatin, usije ukafanya jambo ukachukua action ukanini, mwisho ukaenda. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema mkaenda mkajuta, umeenda ukaumiza ukafanya ukanini, mwisho ukifikiria kumbe si hivyo. Tunaishi zama za AI leo. Qaida adhima hii Mwenyezi Mungu ametupa kwenye Qur'ani ni kwamba wewe idha jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ukipata habari yoyote imekufika hakikisha mwanzo, usiende wewe kuisambaza, utakuwa umekuwa min junudi shaitan, ukuwa nini moja kwenye masolja wa shaitani kueneza batil, yafike mbali. Na haya tulipangiwa na tumeelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yalimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba, na haya yote kwamba ameletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sisi iwe ni sisi kuzingatia. Yalimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amekwenda kwenye safari yake na masahaba zake, kwenye kurudi ya Sayyida Aisha mke wake kabisa, alikuwa anajipumzisha kidogo usingizi. Baada Mtume wa sallam kupanga jeshi lake wakaondoka, akitafutwa Aisha aonekani, Aisha akiamka hawaoni. Kuna sahaba alikuwa pale akamwambia, panda kwenye ngamia wangu polepole nikufikishe tupate jeshi wako mbele, polepole mimi nitatangulia mbele, wewe twende. Mbona asikitika, ni mwanamke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia wewe twende mpaka tutafika inshallah taala. Pale watu maneno yakaenea, kwa wapi Aisha na nini, mara aonekane amekuja na mwanamume peke yake. Mambo yakapelekwa haraka haraka kwamba amezini mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amefanya zinaa, na yakaenea yakamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mchache amempeleka nyumbani kwao.
Kwa Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu arda. Alafu ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kwenye Qur'ani kusema kwamba haya yote amezuiliwa, wamezusha hayo maneno, wamemsingizia Aisha radhiallahu anha ardaha, hakufanya zina na ni bari kabisa. Na amelaumiwa wale walokwenda tu haraka haraka kwamba wakaenda wakaeneza. Hasa haya hutokea ndugu yangu, ndio yalimtokea sahaba yule Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kufanya action kabisa, yalimtokea mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, kaida mzuri kabisa kwenye zama hizi za AI ambazo ni hatari sana. Wewe ndugu yangu, yaweza kuchukuliwa sauti yako. Mfano mimi natoa khutba, ni ustadh hapa, sauti yangu ukaipa AI ikaenda imtukane shekhe fulani kadha na kadha, na sauti yangu na picha yangu na kila kitu changu, na mimi hata sijui, hata sina habari. Yule aende anitukane, anitolee radhi, anifanye na kila kitu, kumbe mimi ni bari, hata sina habari. Watu waniambie tu, mbona shekhe umetoa audio wamtukana fulani, wamtusa. Nimefanya wapi? Mbona ukiipeleleza ukaiangalia unapata ni AI. Mke wako utapata physically ameshikwa mkono na mume unayemjua, pengine rafiki yako tu, AI umpatie picha hii ya mwanamume na mwanamke, mwambie ameshikana mikono, hana hijabu, hana nini, na wanatembea na wanazungumza, yote utaletewa, utamwona hivyo hivyo. Mke wako yuko mahali, yafanya haya, yafanya yale, kila kitu, kumbe maskini hata hajui, hata hana habari. Sasa tunaishi kwenye zama hatari sana, na hatari kubwa ni kwamba sisi husikia jambo hatulisomi. Tumefika wakati mambo tunataka 30 seconds tu sisi. Hata video ukaitoa mzuri ya kueleza maelezo ya dini mtu kwa ajili ni mrefu kidogo, hatuko tayari, lakini zile za 30 second ndizo vitu vina trend, kwa sababu hatuna tena subra. Mtu anaiangalia hivi anakimbia kushare, kumbe message kuna nyuma, kuna mambo yalikuwa yanaeleza. Lazima ukijua kamili ndio utajua wasambaza nini. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani amesema fawailul lilmusallin, hao wenye kusali wameandaliwa mahali motoni. Ukisambaza kipande hicho ndugu yangu, ni kwamba sisi sote wenye kusali watu motoni. Lakini kuna kipande cha pili, alladhina hum an salatihim sahun, wenye kuidharau, kutojali, kutosali kwenye wakati wake. Sasa ni vipande viwili, mtu atachukua kile kinamsuti yeye atakituma, na wako makafiri anafanya hivyo. Angalia Qur'ani, naambia mnapoteza tu wakati nyinyi wenye kusali ni motoni. Hii hapa na aya nakuletea, fawailul lilmusallin, ananyamaza hapa. Hasa ni muhimu ndugu yangu uwe ukipata habari zozote, kaida mzuri aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani zama kama hizi za AI, ya ayyuhalladhina amanu, tunazungumzishwa sisi, enyi waumini, idha jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, ukiletewa nafasi na habari, ziwe habari zozote, fatabayanu, hakikisha. Umepata tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, shekhe amekufa na hivi, hakikisha, piga nyumbani, mwangalie mwenzake, rafiki yake, piga simu yake. Mmoja amepigiwa hivyo akasambaziwa kwamba amekufa, na watu wanatuma inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kipigiwa simu shekhe anaishika, mbona shekhe nasikia mimi nasikitika ukufa wewe, ni vipi? Watu yanasambazwa ndugu yangu ya ajabu, tuko tayari sisi kusambaza. Ya pili sasa, kwenye zama kama hizi za AI ambayo mambo na fitna yameenea, urongo wa ajabu ndugu yangu. Mwanzo kabisa, la kwanza, usiamini utakalolisikia. Jambo la kwanza, especially watu wazima maskini, ataletwa mtu mfano sasa hivi utaletewa Cristiano Ronaldo yuko kwenye nini, yafanya tawafu kwenye alka, alhamdulillah, takbir, alhamdulillah, amekuwa Muislamu. Kumbe ni hata si Muislamu kabisa, imetengenezwa. Mtu mzima ambaye hajui atakutumia, mwangalie mtu fulani ana, utaletwa wewe na ndevu zako unyolewe, wavuta bangi, na wewe ni shekhe na nini. Ni hatari.
Tunaishi kwenye zama za hatari. Jambo la kwanza kabisa ndugu yangu, kabla na wewe kusambaza ukaingia kwenye watu ambayo walisema jambo moja ama neno moja limemuudhi Allah likapeleka ndani ya Jahannam, fatabayanu, mwanzo lihakikishe, mwanzo usiamini. Jambo la pili ni kwamba usisambaze mpaka uhakikishe, nina uhakika nayo jambo kama hili, ndiyo endelea. Ikiwa ni mzuri utapata thawabu sana. Jambo la kwanza, namna kujiokoa na kujihifadhi ya alahbabu fillah kwenye zama kama hizi zilizojaa fitan na urongo mwingi, ni kwamba alaika bisidq, uwe ni mkweli, hakikisha unachokisambaza ni kweli. Mara nyingi ndugu yangu utasambaza hadithi. Mtume wa sallam alisema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu fi an-nar au fi an-nar, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusambaza chochote kuhusu kwamba mtume amesema na ni urongo, ujiandae mahala pako pepo motoni, waliyadhu billah. Na mangapi tunayasikia sisi, unapata tu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi na hivi, utapata mtu ni urongo ulivyosema wewe, si hivyo. Umejua vipi? Nimeona kwenye TikTok mimi, nimeona kwenye haya yote, kwa shekhe wetu ni AI, kwa shekhe wetu ni TikTok, kwa mtu anauliza tu moja kwa moja hizo social media ama ChatGPT ama nini, unayouliza swala, unayomuuliza unamjua ni nani? Wengine si Waislamu, wengine atakupa maalumati ya kiurongo ya kubadilisha fikra completely. Wewe enda tu kuuliza tu, wajiandikia tu jambo fulani ni vipi ni vipi, kwambia moja kwa moja. Leo mashekhe wanapata tabu kubwa sana, madaktari wanapata tabu kubwa sana. Mtu anakwenda tu, mimi mgonjwa na kitu fulani fulani, atakupa hivi na hivi, unakwenda unanunua madawa, unakula, unafanya, mara unadhurika. Sasa ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alaikum bisidq, na wahusieni kuwa wakweli. Hasa ni muhimu uwe mkweli, usiwe mwenye kuwa wachangia kwenye kusambaza urongo. Fa inna sidqa yahdi ila albir, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ule ukweli unakupeleka kufanya mazuri, mazuri yanakupeleka peponi, na mtu huendelea kuchunga kuwa ni mkweli hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka unaandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala uwe kwamba huyu ni mkweli. Wa iyyakum walkadhib, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na watahadharisheni na mutahadhari sana na urongo. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, urongo hupeleka mtu kufanya mabaya. Wangapi ndugu zangu, mtu ametoa talaka, mke wake ameona yazungumza, utapata wewe audio kamili, mke wako yazungumza na yule yafanya na hivi na ametumiana picha na menini, kumbe hata kimoja hakiko, ni urongo kabisa. Sasa fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Mtume asala sema na hayo mabaya yanapeleka mtu kwa ajili ya urongo, inapeleka mtu motoni, waliyadhu billah. Na mpaka mwisho utaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utaandikwa wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kadhaba, mrongo. Sasa ni hatari sana ya alahbabu fillah. Lingine ya alahbabu fillah, vita vingapi vilotokea, ndugu walopigana, nchi zilopigana, majumba yaloharibika kwa sababu ya urongo. Fitan, tunaishi wakati wa ajabu na hatari sana. Sasa muhimu sana ayuha alahbabu fillah ni kwamba wewe utakachokipata chochote ukishare, ujue utasimama kujibu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Je, umekihakikisha? Je, kitaleta khairi? Kinapokwenda huko kitaleta khairi? Ujue kwamba wewe utaulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, tosha urongo, tosha kabisa ni kwamba kila unachokisikia wewe kusambaza bila kuhakikisha. Ni mrongo wa kutosha wewe kwamba kila unachokipata umekipata. Mtume amesema angalieni utapata hivi, fanya amali fulani fulani. Mola subhanahu wa ta'ala ametupangia mapema namna ya kuishi Tukipatikana na mambo kama haya, tumechanganyikiwa, maalumati za urongo na ukweli zimekuwa sawa. Ametupa njia kwenye Qur'ani tuishi vipi ya Allah? Akasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ikiwa hamujui, umepata habari, kuna watu Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapa taufiki, amesoma, ameyajua, waulizeni. Sasa zama kama hizi tunayo guidelines how to follow and how to survive, tutaishi vipi? Mola Subhanahu wa Ta'ala kule anatuambia ni hakikisheni. Tumeona example imetokea kwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa anatuambia umezipata habari hizi hapa, umezipata, umechanganyikiwa na wewe unataka kushare. Alhamdulillah, kuna rafiki yako pengine ni shekhe, hebu shekhe, nimesikia hii ni habari, waonaje, ni kweli? Hata hadithi tumepangiwa, kuna wanazuoni waliokuja mbele yetu kina Imamu al-Bukhari, Imamu Muslim na wengineo wengineo, mpaka hadithi wakazigawanya vizuri, akwambia hii ni sahihi, haina mushkil kabisa, hii ni hasan, ina upungufu fulani, hii ni dhaif, hii ni maudhu, amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Toka hapo ujue kwamba kuna maneno hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kusalimika anasingiziwa. Sasa na wewe usiende tu ukaipata hiyo hadithi, pengine amesingiziwa Mtume, na wewe ukawa ni mwenye kusaidia kuisambaza, wamsaidia shetani. Ni hatari, ni hatari sana ndugu yangu. Afadhali kabisa usiisambaze ikiwa huna hakika nayo, utasalimika kuliko kuisambaza na uende iwe kuna urongo. Falyatabawa maq'adahu fi nnar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jiandae, mahala pako umeseviwa motoni, waliyadhu billah. Huku wafikiria wafanya mazuri na kumbe ni mabaya na ni shetani anakusukuma. Akhiran ayuha alahbabu fillah, tunaishi kwenye zama za social media, tumesema ni neema kubwa sana na pia ni nikma. The opposite, ni kama kisu kenye mahali pawili, hapa kinakata na hapa pia kinakata. Alhamdulillah, waweza kufanya leo khutba kama hii ingekutukulia miaka mingapi ifike dunia mzima? Andika tu kama barua, tuma hizo barua miaka mingapi? Hivi leo hapa mtu mwingine anaangalia Canada, Holland, wapi wapi, live anaangalia. Hizo hizo tunatumia sisi wengine kwa kutukanana, kusambaza urongo, kufanyia stihzai, mtu unamleta picha zake unamfedhehesha na nini. Hayo yote ndugu yangu, kuna siku wewe utakuwa pengine hata umekufa na yanaendelea kuspread like a fire, huna njia ya kuyavuta. Utatubia vipi? Ukapata wewe, maana zaenda zaenda zaenda. Ni hatari sana ya alahbabu fillah. Mola subhanahu wa ta'ala kasema, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Masikio haya kuangalia kwako, mimi nimekaa tu kule kwenye TikTok nilikuwa sizungumzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema washirikiana na mwenye kusengenya kwa sikio lako. Yule si mwandazimu, hazungumzi na ukuta, ataka mtu ampe sikio asikie. Mwenye kuzungumza naye anapata kwa ulimi wake, mwenye macho kuangalia anapata. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema kullu ulaika kana anhu mas'ula. Yote hayo kuna siku tutasimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaulizwa. Kumaliza ya ahbabu fillah, tutaokoka vipi na tutapata salama vipi kwenye zama za urongo za AI na fitna zilivyoenea? La kwanza kabisa, ittaqillaha fi kulli kalima, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kilima moja, isije kawa sababu ya kuingia kwenye jahannam, na kilima moja inakuwa ni sababu ya kuinuliwa daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe usiwe na wewe mwenye kuchangia kusambaza urongo. Ya pili, ya alahbabu fillah, hakikisha tulivyosema yote kabla ya kusambaza, hakikisha ni urongo, ni kweli, ni sahihi ama si sahihi. Ya tatu, alla tunshira shay'an hatta ta'lama, usisambaze kitu chochote mpaka kujua uhakika wake tulivyosema. Lingine, an nuhsina dhanna bi ikhwanina almuslimin, uwe na husnu dhanni kwa ndugu yako Muislamu. Umeiona hii hapa ni shekhe anafanya haya na yale, Usikimbie kusambaza, mfanyie husnu dhanni. Yaweza kuwa ni AI hii ikawa imemfanyiwa, amefanyiwa maskini wa adui, ukasikia mpaka yatoa ni maneno yake. Wewe kama unamjua mpigie, muulize, mbona nasikia unatukana unafanya. Moja kwenye mashekhe Saudia alitolewa audio yake kwenye AI kwamba ameruhusu na anakubali wale wanawake kucheza kufanya, na hata hajui, hata hana habari. Hasa ni muhimu ya alahbabu fillah ni kwamba ufanye husnu dhanni ndugu yako Muislamu, ukamwona hata mke wako umeletewa machafu, umeyaona hivi na video evidences, hakikisha. Pengine ni kadhi wewe uko kwenye koti ukaletewa video evidences, fuatilia nyuma, waweza ukamfunga mtu ukamhukumu akaumizwa, kumbe na ni urongo mwanzo mpaka mwisho. Kuna wangapi leo wanawekwa majela miaka 20 30, alafu inapatikana evidence kwamba kwa yale yalotumiwa kuhukumiwa yalikuwa si ya ukweli. Sasa zama kama hizi ni hatari sana, uwe na husnu dhanni na ndugu yako, utakapopata usimhukumu. Ah, angalia sasa lili shekhe, angalia mke wa yote haya tutahadhari sana. Na lingine nilivyosema, tukiwa tumeyapata haya mambo yametupata, huna hakika nayo, kimbia kwa watu wanaoyajua. Ulimi wetu, simu zetu tuzitumie, tuzifanye bizi. Simu kuliko kukufanya wewe bizi kwa mambo mbalimbali, uyafanye bizi kusoma, soma Qur'ani, fanyia adhkari, ulimi pia. Nafsi yako ukitofanya bizi kwa mazuri, itakufanya wewe bizi kwa mambo mabaya. Lazima ujipeleke, ujifanye mbio kwenye kufanya mazuri. Mengine ya alahbabu fillah, pia tuna watoto wetu ambayo tunawalea, tuwaeleze umuhimu wa ukweli na amana. Umuhimu, usishare na wewe, mweleze ukishare kuna hatari fulani fulani. Tuwalee watoto wetu kumjua kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kuhesabiwa. Sisi na Islamu, ndugu yangu, tunajua kwamba tunahesabiwa, kuna siku tutahesabiwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwenye zama kama hizi zilizojaa fitan mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi, Allah subhanahu wa ta'ala tuonyeshe la haki, aturuzuku kufuata inshallah taala, atuonyeshe la batil na tuwe mbali nalo. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wagonjwa wetu, ndugu zetu wengi waliotuhusia kuombea inshallah taala, na wengine wako mpaka hapa msikitini na wazee wetu majumbani. Allah subhanahu wa ta'ala ape shifaan ajilan ghaira ajil. Allah subhanahu wa ta'ala atupe mafanikio kila mmoja. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ampe yaliyoko kwenye nia yake mazuri, na yeye atupe fi dunya hasana na fil akhirati hasana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.